Oktoba 29 ni mwaka wa uchaguzi, ni tarehe ya uchaguzi. Niwaombe walimu wa Tanzania wote tulioko hapa, basi tarehe hiyo tujitokeze kwa wingi, twende tukapige kura. Mmewasikiliza wagombea, wamepita kwenu, tena wamegawanyika makundi mawili. Huhitaji muda mwingi wa kuchambua fani na maudhui. Mgombea, kuna wapo wagombea wanaozungumza matarajio ya kesho na matamanio ya kesho, lakini wapo wagombea wanaozungumza yale walioyafanya kwanza, wanafanya tathmini, wakitoka hapo wanaeleza yanayokuja kesho. Ningekuwa na amri ya kuamrisha ninyi, bahati mbaya sina, lakini ninalo ombi tu kwenu. Wachagueni wale wanaoanza kuambia yale wanayopimwa nayo wameyafanya, kisha wanawaambia yepi watayafanya baadaye. Kwa nini? Kwa sababu mna uhakika wa kauli zao. Kwa nini? Mmeyaona kadhaa wamekwisha kuyatenda. Ninachowaomba, msitishwe na mtu wa aina yoyote wa rangi yoyote, wala asitokee mtu akawadanganyeni. Ninyi walimu ndio mnaojenga taswira ya nchi na dunia. Hakuna taifa lolote duniani linalopatikana likaitwa la kidemokrasia ambalo uongozi wake haupatikani bila kupigiwa kura. Tanzania ni nchi ya kidemokrasia. Tumefanya chaguzi nyingi. Sifa kubwa tuliyoibeba duniani na wengi wanajifunza kwetu. Hata baada ya uchaguzi tumebaki kuwa wamoja zaidi na taifa limebaki kuwa salama. Tumelinda amani yetu kwa uchungu na wivu mkubwa. Amani ikitoweka mahali popote, hata mikusanyiko hii haiwezi kuwepo. Amani ikitoweka mahali kokote, hata trade union haziwezi kuweko. Tuamini kuwa msingi wa haya yote tunayoyafanya ni kwa sababu tunayo amani tuliyoilinda kwa wivu mkubwa. Nataka niwaombe walimu, endeleeni kuhubiri amani kwenye nchi yetu, lakini wakumbusheni wale mlionao wajitokeze tarehe 29, twende tukapige kura. Ninawatakieni majadiliano yenye tija na maazimio yenye hekima na matokeo yatakayoinua hadhi ya mwalimu na elimu nchini. Serikali yetu pendwa itaendelea kuwa nanyi bega kwa bega, kwa kuwa tunaamini mwalimu ni moyo wa taifa. Tukiwaenzini ninyi walimu, tutaliinua taifa, na mtu yeyote atakayempuuza mwalimu analipeleka taifa shimoni. Serikali yetu kamwe na wala haitafanikiwa kama haitafanya jambo lolote kinyume na kutweza na kuacha kuinua hadhi ya mwalimu. Mimi kama sehemu ya uongozi wa nchi hii nimekuja kwenu kufungua mkutano huu, lakini kuwapa hilo hakikisho kuwa yale yote mlioyasema na yale yote mliyozungumza kwenye risala yenu tutaenda kuyafanyia kazi. Msichoke kuyasema. Ndugu Rais, msichoke kuyasema. Mwalimu Rumbi Shani atakuwa shahidi. Mimi ninaingia chama cha walimu, tulikuwa tunazungumza kila risala yetu, tunazungumza tunaomba kuwe na posho ya madaraka. Miaka hiyo haikuwepo. Kuna watu walikuwa wanatuambia hilo jambo haliwezekani, serikali haiwezi kufanya. Huko nyuma kulitokea secular ikasema walimu wote wawe kuanzia daraja A, wale walio daraja C, B kurudi nyuma waondolewe. Kila risala yetu ilikuwa tunaomba hao walimu kwa sababu mliwaajiri wenyewe muwasomeshe na muwatengenezee utaratibu wa mserereko. Tulikuwa tunasema tunaomba nyongeza ya mshahara kila wakati tukikutana. Nataka niwaambie haya mnayoyasema kila siku, na msiache kuyasema, hayadondoki kwenye sikio lililokufa. Yatatokea inshallah. Kama hayo mengine yote tunayozungumza. Na ni bahati njema mwanadamu, unajua bwana, likipatikana jambo, yani kama tunajenga barabara hapa, watu wanasema tunataka lami hapa. Siku hiyo lami ikifika, hiyo sio ajenda. Na wewe kama unagombea ukafikiri kwamba hiyo lami itakupa kura, unapoteza muda. Kinachokupa kura ni tumaini la kesho, kwa sababu mwanadamu yuko busy na hope for tomorrow. Na hicho ndicho tunachozungumza. Hata haya mlioyazungumza ya madai, ya posho, lazima tuambiane ukweli. Serikali yetu imefanyia kazi mambo mengi yanayohusu watumishi wa umma na walimu wakiwemo. Lakini lazima tujue ukweli kuwa uchumi wa nchi yetu ni lazima tuendelee kuimarisha. Tumepata bahati, uchumi wa nchi yetu ni bora kuliko uchumi wowote hapa Afrika Mashariki. Leo tunazungumza inflation Afrika Mashariki, nchi ambayo inflation yake iko chini ni Tanzania. Ukuaji wetu wa uchumi unakuwa by 5.8% kuliko nchi yoyote hapa Afrika Mashariki.
Leo mkiangalia ninyi mnapita sheri mnanunua mafuta. Ndugu walimu, kuna nchi nyingine hawana mafuta, uwezo wa kununua mafuta na kulipa hawana. Mimi iko nchi ambayo rais alinituma wasaidieni au mwapelekee mafuta, kwa sababu mimi ni waziri wa sekta ya mafuta. Kwa nini? Fedha ya kuweza kununua mafuta, na ukitaka kwenda sheli, ukifika pale sheli kupaswa kununua zaidi ya lita 20. Ziko nchi za namna, sitaki kuzitaja. Ukienda leo wilaya zote zilizo kwenye mipaka, kuna watu wanatoka Ngara hapa, kuna watu wanatoka Kigoma hapa, watawaambieni ushuhuda huu. Leo Ngara ukishusha mafuta jioni, mafuta yote yameisha. Kwa nini? Kwa sababu mafuta ya Tanzania yana bei nafuu kuliko nchi nyingine yoyote. Ni bahati mbaya sisi tuliomo ndani tunaweza tukatukana nchi yetu tukaibeza, kwa sababu ni kawaida ya mwanadamu kutokuthamini alichonacho. Ni kama watu ambao wanaweza kushiba amani tu wakasema tupigane kidogo ndo tutaheshimiana. Baada ya kupigana kuna vikao vya usuluhishi, tena sio vya ndani, ni vya nje, na watu wanalipana posho kwenda Marekani kuzungumza juu ya amani yenu. Nchi hii bado kuna nchi ziko hapa jirani, bei ya kilo ya unga wanaandamana. Nchi hii watu wanalalamikia bei ya gunia la mahindi. Mmoja analalamikia kilo ya unga wa mahindi, mwingine analalamikia bei ya gunia la mahindi. We are better off. Ni bahati mbaya ukisema hivyo watatokea watu watakushambulia, na kwa hiyo watu wameacha kusema ukweli. Tuambiane ukweli, nchi yetu imepiga hatua kubwa. Hii ndiyo nchi ambayo mtoto anazaliwa leo anasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6, ada akilipwa na serikali, na akifika chuo kikuu serikali inamkopesha mkopo kwa sababu ni mtu mzima, atalipa baadaye polepole. Nenda kaangalie nchi jirani ziko hapa, shule zikifunguliwa wazazi wanaandamana, school fees hakuna. Tumesahau. Hii ndiyo nchi ambayo umeme umepelekwa kila mahali kwa uchumi wetu huu tulionayo. Hii ndiyo nchi tunayozungumza, madarasa yanajengwa, zahanati zinajengwa. Walimu, mna wajibu wa kuilinda nchi yetu, na tusaidie viongozi wetu, rais wetu aongoze hii nchi. Jamani, hatutaheshimiwa kwa lolote zaidi ya kuleta maendeleo kwa ajili ya vizazi vyetu vinavyokuja.